Naitwa Hamisa Amiri Kagambo, ni kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa wa Morogoro. Tuko kwenye kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki la ustawi wa jamii ambalo tunategemea kilele kufanyika pale Dar es Salaam, kwenye viwanja vya chuo cha ustawi wa jamii Kijitonyama. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wetu nchi nzima kwenye mikoa tofauti tofauti, lakini pia hususani wananchi wa mkoa wa Morogoro, twende kujumuika pamoja kwenye maadhimisho haya ya wiki la ustawi wa jamii ambayo tutafanyia pale jijini Dar es Salaam. Mambo mbalimbali yatakuwepo pale. Kutakuwa na uzinduzi ambapo itafanyika tarehe 25, kutakuwa na uzinduzi wa wiki hili la ustawi wa jamii, lakini kutakuwa na kongamano la wamiliki na walezi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, makao ya watoto na nyumba salama ambazo maafisa ustawi wa jamii wamekuwa wakiziratibu na kuzisimamia. Lakini pia kutakuwa na mkutano mkuu wa maafisa ustawi wa jamii nchi nzima utafanyika pale kwenye viwanja vya chuo cha ustawi wa jamii Kijitonyama, ambapo maafisa ustawi wa jamii lakini wadau ambao wanatekeleza huduma za ustawi wa jamii watakuwepo pale kushare changamoto, mafanikio, lakini mikakati gani ambayo maafisa ustawi wa jamii lakini wataalamu wa saikolojia lakini mashirika binafsi na serikali watapanga ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora ya ustawi wa jamii, lakini pia huduma endelevu kwenye eneo la ustawi wa jamii. Lakini pia kutakuwa na huduma mbalimbali za ustawi wa jamii zitakuwepo pale. Lakini pia hiyo tarehe 30 basi mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mheshimiwa makamu wa rais wa nchi Dr. Philip Mpango atatufungia kilele cha maadhimisho ya wiki la ustawi wa jamii pale kwenye viwanja vya Kijitonyama, chuo cha ustawi wa jamii. Lakini hata hivyo kauli mbiu ya wiki ya ustawi wa jamii ni pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Kauli mbiu hii imekuja wakati muafaka ambapo sasa hivi tunapata matukio mengi ambayo yanaviashiria vya changamoto ya afya ya akili. Kwa mfano tukiangalia kwamba kuna matukio ya unakuta mzazi amekwenda kumfanyia ukatili wa kingono mtoto wake. Hivi ni viashiria vya changamoto ya afya ya akili ambayo inatakiwa vifanyiwe kazi, lakini watu ambao wana viashiria vya namna hiyo basi waweze kupata huduma kwa uharaka ili kuweza kujenga kizazi bora. Tumekuja leo hapa kwenye TV hii na wataalamu wa sayansi ya malezi kutoka shirika la CDO, Childhood Development Organization la mkoa wa Morogoro, lakini pia tuna mtaalamu wa saikolojia kulingana na kauli mbiu ya wiki hii ya ustawi wa jamii kwamba tupate huduma za msaada wa kisaikolojia ili kuweza kudumisha familia zetu, kudumisha jamii yetu, lakini pia kuimarisha malezi ya watoto. Wiki la ustawi wa jamii kwanza lina lengo la kuitambulisha jamii kwamba huduma mbalimbali ambazo zinafanywa kupitia ustawi wa jamii. Na kwenye maadhimisho kila mkoa umeshaanza kufanya hamsha na kufanya zile shughuli. Kwa mfano kwenye mkoa wa Morogoro tayari tumeshatembelea vituo vya habari zaidi ya 4 mpaka sasa, lakini pia maafisa ustawi wa jamii kule kwenye ngazi za halmashauri wameweza kufanya kongamano kutoa elimu mbalimbali za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, lakini pia wameweza kutoa elimu kwenye shule, mikutano ya hadhara kuhusu ukatili wa kijinsia. Tunatambua kuna matukio mengi sasa hivi ya ukatili wa kijinsia kwa watoto lakini kwa wanawake. Lakini pia tumeandaa kutakuwa na supportive supervision au usimamizi shirikishi kwenye makao ya watoto lakini nyumba salama na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, ili kuhakikisha kwamba hivi vituo ambavyo vinaratibiwa na ustawi wa jamii vinaendelea kutoa zile huduma bora za ambako kwa kufuata miongozo, sheria na taratibu zilizopo. Asante. Lakini pia wiki la ustawi wa jamii limelenga kuwakutanisha wadau wote ambao wanatekeleza huduma kwa makundi maalum. Tukutane pamoja tuone sasa, tufanye tathmini ya nini kilichofanyika kwa mwaka mzima, lakini pia tuangalie wapi ambako kunatakiwa kuwe na maboresho ili tuweze kuweka mipango mikakati ili kuhakikisha kwamba huduma za ustawi wa jamii zinakwenda kuwa bora nchi nzima. Asante.
Hali ya mwenendo ya ukatili inaendelea kuwa salama kutokana na juhudi ambazo tunaendelea kufanya. Kama serikali ya awamu ya sita sasa hivi kule kuna mahakama za watoto, maafisa ustawi wako pale. Kama tunavyojua kwamba maafisa ustawi wa jamii ndio wana mamlaka ya kusimamia hawa watoto ambao wanaingia moja kwa moja kwenye mikinzano ya sheria, hasa kwenye vyombo vya mahakama. Kwa maana hiyo, kuunda zile mahakama za watoto ni initiatives au ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wanaingia kwenye mikinzano na sheria wanaendelea kusimamia, lakini bado jamii inaendelea kuimarika kwamba matukio nini cha kufanya ili kuhakikisha haya matukio ya watoto, matukio ya wanawake ya ukatili tunazidi kuyapunguza kwa kufanya makongamano, semina, lakini pia kuimarisha ile mifumo yote ya ulinzi na usalama kwa mtoto. Tuna madawati ya jinsia kule kituo cha polisi, lakini tuna one stop center ambazo tunaendelea kuimarisha hawa manusura pia wanaofanyiwa huu ukatili wa kijinsia hususani wanawake na watoto. Lakini pia tumekuwa na makongamano mbalimbali kwenye maeneo ya mashule, shule za msingi, shule za sekondari, ili kuendelea kuimarisha elimu kwa watoto wadogo kufahamu sasa viashiria vya ukatili, lakini ni namna gani wanaweza wakajikinga kama watoto kuepuka haya matukio ya ukatili hasa wa kingono kwa watoto.
Naitwa Joseph Machira, ni mratibu wa miradi kutoka shirika la Childhood Development Organization, kwa kifupi CDO. Shirika la CDO ni asasi sio ya kiserikali ambayo inaratibu au inatekeleza shughuli zake ndani ya mkoa wa Morogoro. Na kama ilivyo jina la shirika la Childhood Development Organization, kwa kifupi CDO, sisi ni wadau wakubwa wa masuala ya maendeleo, lakini hususan masuala mazima yanayohusu watoto. Kwa unapozungumzia miradi ya watoto, unapozungumzia ustawi wa watoto, huwezi kuacha kuitaja shirika la CDO ndani ya mkoa wa Morogoro. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu zaidi na ofisi ya ustawi wa mkoa wa Morogoro katika kutekeleza afua mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinamlenga mtoto. Na miongoni mwa miradi ambayo tunayo na tunaendelea kuitekeleza kupitia shirika la CDO ni mradi wa Mtoto Kwanza. Mtoto Kwanza ni mradi ambao unatekelezwa kwa kushirikiana na ofisi ya ustawi mkoa wa Morogoro, na ni mradi wa uchechemuzi kwamba advocacy inafanyika kuhusiana kwamba kila idara ione kwamba kuna fursa ya uwekezaji katika hatua za ukuaji wa mtoto. Ndio maana tunasema kwamba mtoto kwanza. Mtu wa afya hawezi kujua kwamba katika vipaumbele vyake vya utekelezaji ajue kwamba kuna kipengele ambacho kinamhusu mtoto. Tukija kwa mtu wa elimu pia aone kwamba namna gani katika mipango yake au mikakati yake ambayo anapanga aweze kuweka vipengele ambavyo vinamlenga huyo mtoto. Kama ambavyo nimesema, mimi ni mratibu wa miradi kutoka shirika la CDO, lakini pia ni mtaalamu wa masuala mazima ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, ECD specialist ndani ya shirika letu la CDO. Kwa kituo chetu cha CDO, sisi tunafanya kazi karibu na serikali. Tunapobaini hizo changamoto katika maeneo ambayo tunafanyia kazi, sisi tunachofanya waga ni linkage, kwamba tuna mlinki mwathirika pamoja na serikali, ustawi wa jamii, ambao wao sasa ndio wataona namna gani ya kuweza kutatua lile changamoto. Lakini sisi kama wadau wa maendeleo na wadau wa watoto, ambacho tunaendelea kufanya katika jamii ni kuendelea kutoa elimu kwa wazazi, jamii, kuona namna gani wanaweza kuwa ni sehemu ya malezi bora kwa watoto. Tatizo la afya ya akili kwa watoto inatokana pia na malezi. Inawezekana swala la malezi ndani ya familia isiwe vizuri, lakini katika jamii pia ambayo inamzunguka mtoto. Kwa sisi kama wadau wa watoto tunahakikisha kwamba tuendelea kutoa elimu kwa jamii namna gani unaweza kufanya yale malezi yenye mwitikio, wanaweza kufanya malezi yenye uchangamshi kwa watoto. Hii yote inaweza kusaidia namna moja ama nyingine kupunguza tatizo la afya ya akili kwa watoto wetu ambao tunakuwa tunaishi nao.
Tunasema mtoto ukiona au mtu yoyote mzima, si kwa mtoto tu, tatizo la afya ya akili linawakumba watu wazima au watoto. Tunasema mtu anapoonesha huzuni, hasira, wasiwasi au hofu au mabadiliko yote yale ya kitabia katika ulaji, ulalaji au katika namna ya kujiamini au katika utendaji wake wa kazi, kupoteza kumbukumbu au kutokuwa na umakini, hapo tunaona kuna viashiria tayari vya mtoto huyu au mtu huyu anaelekea kupata shambulio la afya ya akili. Sasa nini kifanyike? Tunashauri kutafuta msaada wa haraka Tuna hospitali zetu za mikoa, za wilaya, huduma hizi zinapatikana. Nenda kituo au kitengo cha afya ya akili ili uweze kupatiwa uchunguzi wa kina, na ukigundulika kwamba una tatizo la afya ya akili upate matibabu kwa haraka zaidi. Lakini katika jamii tunasema waone wataalamu wa saikolojia au ustawi wa jamii pindi unapoona unapata viashiria hivyo, ili uweze kupata msaada kabla hujaingia kwenye tatizo kubwa la kiakili la kupelekea wewe kupata matibabu ya dawa, inawezekana vidonge au sindano. Lakini tunasema jamii ina mchango mkubwa sana wa kuweza kusaidia kuondokana na matatizo haya kwa kupitia njia ya malezi bora. Malezi bora yanaanzia nyumbani, kwenye jamii, mashuleni, makanisani na misikitini. Kwa hiyo tuweke mifumo mizuri katika kujenga tabia njema za watoto wetu ili kuepusha hizo changamoto.